Hii ni time ya kuconnect dunia, lakini naomba nikwambie hivi, tukiwa tuna connect dunia, kwenye glasi yako usikose Smirnoff jamani.
Yeah.
Pembeni yako usikose chupa ya Smirnoff yoyote, yani flavor yako unaoipenda hakikisha ikosekani hapo, ili uwe miongoni mwa watu ambao wanaenjoy ulimwengu huu hapa mzuri kabisa wa kujiacha na Smirnoff. Sasa naomba nikwambie hivi, sisi Smirnoff sio wachoyo na uchoyo sio hulka yetu.
Hatari. Okay. Kabisa.
Wewe unachokitaka sisi tunakugaia hiko hiko, na bahati nzuri tunakupa na nyongeza, kwa sababu anakuambia hivi, ukiwa peke yako hauwezi kuenjoy, yani flavor, the vibe jamani,
Naam. Haifai, haifai. Ah, kila kitu malize wewe.
Hapana. Hakikisha unakutana na marafiki, hakikisha unakutana na ndugu, hakikisha unakutana na watu ambao mna click pamoja yani.
Of course.
Alafu mnapatana nayo, inakuwa ni vizuri. Kama mkinunua bucket hiyo ni juu yenu, lakini mimi nitapenda zaidi. Itakuwa ni vizuri sana mkipata Smirnoff Ice Black, itakuwa ni poa sana. Smirnoff Ice Pineapple Punch. Eh? Niko na test fulani vya nyeupe alafu nikaongeza na pineapple punch kwa mbali.
Hivi mimi hapa nakuja na nini?
Ah, black kabisa. Ice black hapo ndugu yangu.
Ah, black. Yeah.
DJ D Omi huyo ni Smirnoff Ice Pineapple Punch.
Ah, bila ubishi.
Mananasi fulani hivi.
Yaani hiyo kweupe.
Lakini Smirnoff Ice Double Black Guarana ipo pia kwa ajili yetu. We spark, we vibe and we celebrate jamani. Naomba nikwambie hivi, we do we. Smirnoff Vodka 21 pia ipo, ni kwa ajili yako, ni wewe, yani hakuna mtu mwingine ambaye atakuamulia. Vile ambavyo unaamua basi inakuwa ni vizuri, inakuwa ni poa. Your vibes, your rules, lakini unajua ni time gani ya kuchill. Kwa hiyo hata kama ukiwa unapata vodka yako 21 kwenye glass namna hii, unajua basi ni mambo ya kunywa kistaarabu. Utakiza ndo kunywa. Hiyo tumekataa hiyo pantak.
Ah.
Hapana kabisa. So hakikisha pantak una umri wa miaka 18 na zaidi, na tafadhali sana kunywa kistaarabu.
Pantaka. Noma sana man, noma sana. So sasa hivi ni time ya kuconnect na dunia, kujua what's popping, yama nini kinaendelea au kitu gani kinaongelewa huko duniani na vitu kama hivyo.
Yeah. What's poppin'?
Lakini leo imekuwa ni tofauti kidogo Lesa. Nimekutana na andiko fulani hivi huko Unyamwezini huko, lakini Unyamwezini wa Afrika hapa hapa huko ma Nigeria le nikaona okay, ina kitu tunaweza tukawaambia pia na wanetu wa Bongo wenyewe wakijua haisumbui.
Ndio.
So kuna msemo unasema dunia nzima Lesa, ni ngumu sana kuona msanii ambaye yupo chini ya lebo kubwa, labda uongozi mkubwa, music company ambayo labda ina sifa kubwa, labda ina uwezo wa kifedha, ina wasanii wengi wakubwa ambao wamefanya vizuri na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Unaambiwa ni ngumu sana msanii kutoka kwenye hiyo lebo na akaenda akajisimamia, alafu akatoboa au akaendelea kufanya vitu vyake kwa ukubwa ule au hata zaidi pengine kama ambavyo alikuwa chini ya management fulani.
Yeah.
Umenielewa? Na hiyo sio Afrika wala sio Marekani tu wala sio Asia au Europe peke yake. Unaambiwa ni dunia nzima waga ni ngumu sana, kwa sababu hiyo lebo ambayo umetoka wewe ulikuwa ni source of income. Umenielewa? Ni chanzo cha pesa. Na kama unavyojua ni lebo ambayo imefanikiwa. Maana yake kuna hizo thoughts, watu wanadhani inawezekana wakawa na mbinu nyingi sana za kuweza kutengeneza mazingira magumu either kwako wewe ili vitu visi work out, au hata ile haya ya watu ambao wapo maeneo fulani muhimu muhimu wanaona tunamsupport huyu mwana wakati mara ya kwanza aliletwa na mwanetu fulani na nini, unajua zile.
Ndio.
Kwa hiyo unaambiwa ukiona mtu ametoka kwenye lebo ambayo ni kubwa ina ushawishi na akafanikiwa, inabidi umheshimu sana.
Pambana.
Exact. So nimekutana makala andiko ambalo limemention baadhi ya wasanii Afrika ambao walifanikiwa kusurvive baada ya kutoka kwenye lebo kubwa ambazo zina ushawishi mkubwa na mafanikio na pesa, na wakaenda wao kama solo, pengine wakaenda kwenye lebo nyingine au wakaanzisha lebo zao na wakafanikiwa. So what's more interesting ni kwamba nimeona pia sura ya mwanetu kutoka Tanzania.
Okay.
Nikasema kama huyu yupo basi inabidi tuwasogezee Watanzania wengi zaidi waweze kujua. Hapa kuna list ya wasanii wengi sana wakubwa. Kwa mfano mbele yangu hapa namuona Wizkid, namuona Tiwa Savage, namuona Adekunle Gold, namuona
Tiwa Savage alitoka Memphis, eh?
Kizz Daniel, Mavins of course.
No.
Namuona Kizz Daniel pia akatoka kutoka Kiss to Kiss, umenielewa?
Hadi akabadilisha jina, melele. Kiss.
Hapa namuona Adekunle Gold tayari, namuona Burna Boy pia.
Ah.
Yeah. Wasanii wako wengi sana, lakini kwa haraka haraka labda nipite na hizi ambazo wamewaandika hawa watu. Mtu wa kwanza kabisa kummention alikuwa ni Harmonize, huwezi amini. Wamesema Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao walionyesha mifano mikubwa sana kwenye mabadilishano ya lebo Afrika ya Mashariki baada ya kuondoka Wasafi Classic Baby WCB na akaenda kujitengenezea ufalme wake pembeni, japo alikutana na vishawishi, I mean, alikutana na kelele nyingi, alikutana na disappointments nyingi, ila alifanikiwa kujitengeneza na kuintroduce Konde Music worldwide.
Okay.
Baadaye ikawa na ukubwa wa wasanii, akawa na catalog, akatengeneza brand yake zaidi kama msanii binafsi, na end of the day akawa ni biashara at the same time na ni msanii. So wamemtambua Harmonize Afromix Nigeria kama miongoni mwa wasanii ambao walipambana, wametoka kwenye lebo kubwa na wakasimama na wameendelea kufanikiwa.
Na ka stand out.
Exactly. Baada ya Harmonize akamweka Tiwa Savage.
Okay.
Wamesema Tiwa ye alikuwa transformed kutoka Mavin Records na baadaye akaenda kuwa zaidi independent, akaisimamia zaidi kama Harmonize fulani, then baadaye akaendelea kugain ile global presence, akaanza kutambulika zaidi kimataifa kwa sababu ya roots zake. Pia ni mtu ambaye ukimataifa upo ndani yake, from shule aliyosoma, chuo, muziki, kuwepo kwenye band ya wasanii wakubwa kama wakina Beyonce, unajua kushirikiana na watu kama wakina Kanye, Jay-Z na vitu kama hivyo, so vikaanza kumpa ukubwa zaidi to the point ikabidi aanze kushirikiana na Universal Music Group kama watu ambao walikuwa wanapambana zaidi kumtafutia international deals, opportunities na visibility ya nje ya Afrika, na ikamfanya yeye kuwa miongoni mwa wanawake ambao wame stand out kwenye bara la Afrika kama kioo na mfano wa wanawake wengi wanaoimba. Amepita huyo. Akaja mwanetu wa kuitwa Kizz Daniel. Ikasemekana kwamba Kizz Daniel huyu jamaa ni mwana ambaye yeye alitoka kwenye label inaitwa G Worldwide Entertainment ambao baadaye mambo ya legal issues na vitu kama hivyo yakaleta shida kidogo, kutoka kwenye mambo ya makaratasi hadi kwenye macho ya wanamuziki, wanajamii, yani mambo ya kaliki kwamba wana shida na vitu kama hivyo.
Jiwoa.
Na unajua mambo yakishatoka kwenye ofisi yakienda mitandaoni, yakienda public, unakutana na washauri wengi. Sasa wengine wanaona Kizz Daniel hapo uongo, kwanza wanakunyonya.
Ndio.
Sasa Kizz Daniel unaambiwa akaona sio mbaya, akasema kwani mimi si msanii na nimeshakuwa, kwani siwezi kuwa na lebo yangu mwenyewe? Naweza. Sasa sijajua ni miruzi au aliamua mwenyewe na mke wake ambaye anamsupport, ila baadaye huyo tukaiona Flyboy Inc. Flyboy Inc ambayo ikabadilisha mambo kutoka Kizz Daniel kwenda Kizz Daniel, akajitengeneza upya na akawa ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana Afrobeat wa Nigeria na Afrika kwa ujumla, na akatengeneza hits kubwa kama Buga, Twetwe na nyingine kibao.
Tena kwenye Kiss ndo kajipata.
Yani kwa Kizz ndo wa moto zaidi.
Ah, kwa Kiss ndo wanoma.
Umenielewa? Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa kwenye hilo.
Oh yeah. Okay.
Ametajwa pia Wizkid. Ukaambiwa Wizkid baada ya kutolewa chini ya Empire Mates Entertainment EME, ambayo ilikuwa chini ya kaka mkubwa yule wa kuitwa man, nimesahau nani huyu, tamkumbuka jina lake.
Ah. Okay.
Tamkumbuka jina lake. So Wizkid baada ya kutoka chini ya Empire Mates Entertainment EME, Wizkid alipata umaarufu mkubwa sana chini ya hiyo lebo. By the way, ndo aliomuintroduce na akawa mkubwa, na alitengeneza hits nyingi chini ya hiyo lebo, vitu kama ngoma kama Holla at Your Boy, ngoma ambayo ilimpa umaarufu mkubwa sana, Pakurumo.
Okay.
Na baada ya EME Entertainment Mates, I mean Empire Mates Entertainment, huyu jamaa akaona sio mbaya, akaendelea kupambania career yake na akaanza kufanya vitu vingi ambavyo vilianza kumtambulisha sasa nje hata ya Nigeria kwa ukubwa, baada ya kuanza kutambulisha albums kama Sounds from the Other Side. Unajua mambo yakaanza kubadilika, Made in Lagos, mambo ndio yakawa makubwa zaidi, akaanza kusell out ma arenas shows, akaanza kufanya ma collaborations na wasanii wa kimataifa.
Yeah.
Unajua akaanza kuingia kwenye matuzo nominations, vitu kama BET, ma Grammy.
Amazing.
End of the day akawa ni miongoni mwa wasanii ambao wana play, wanasema a key role ya kufanya mziki wa Afrobeat uwe maarufu au ujulikane duniani.
Sasa.
Wizkid anatajwa kama hicho kiunganishi pia kati ya Afrobeats na dunia, anatajwa pale katikati.
Yupo hapo.
Noma kabisa. Na record nyingine ya Wizkid, Wizkid najua ni miongoni mwa wasanii ambao wamesababisha tuzo kama BET iweze kuanza kuheshimu pia wasanii kutoka Afrika, kwa sababu mara nyingi wasanii wakishinda BET zamani walikuwa hawaendi kupewa tuzo pale main stage kama ambavyo wasanii wengine wa Marekani walikuwa wanapewa usiku ule wa shua tuzo. Wengi walikuwa wanafuatwa mahotelini, wanapewa tuzo yao afu unarudi nao nyumbani. So Wizkid nakumbuka aliwahi kushinda tuzo akapelekewa backstage, I mean, I think hotelini, Akagoma ile tuzo, akasema kama mtu nipa pale mbele kama wengine basi bakini nayo.
Nimeisha hiyo.
Kweli mwana akaondoka.
Kongaje.
And guess what? Mwaka uliofuata Davido akawa nominated, akashinda ile tuzo.
Yeah.
Davido akaenda kupewa main stage kwa mara ya kwanza baada ya Wizkid kukataa.
Sawa.
Kwa hiyo ni impact mojawapo, na ukiambiwa anasimama kama daraja pia la kuitambulisha Afrobeats duniani, vitu kama hivyo nadhani vinaweza kukufanya umuelewe na uwaelewe pia wana dunia. Kuna mtu anaitwa Adekunle Gold.
Huyo.
Adekunle huyu AG baby, mwaka huu pia pale Moshi.
Eji baby. Tulikuwa naye mwaka ni mwaka huu eh. Ah, bwana we.
Noma kabisa. So initial jamaa mara ya kwanza alikuwa ni mwana tu, mwana fulani hivi, mtu wa IT, ana unyama wake, graphics design na nini. So story behind, unaambia jamaa deal lake alipataga deal kutoka kwa watu ambao yeye hakujua kama ni Olamide. Deal la kutengeneza logo ya YBNL Nation, lebo ya Olamide.
Okay.
Sasa si mwana mtu wa graphics na nini, akatoa lebo akaichapa kali, ikamfikia Olamide. Olamide akana, hii ndo nilikuwa naitaka hii. Ikapita. Kwa baadaye jamaa akakutana, sasa ndio umetengeneza? Ndio nimetengeneza. Sasa Olamide hajui kama mwana ni msanii. Ila akatengeneza logo nini, mahusiano sio yakaanzia hapo kwenye logo. Baadaye mwana akajulikana ni msanii, so Olamide akaona why not man, wakati wewe ni familia toka tunaanza hii hadi umetengeneza logo ya lebo, kwa hiyo wewe ni part of the family, japo kaaga muda mrefu sana.
Oh yeah.
Ndo kama hivi leo ameingia kwenye record ya watu ambao waliwahi kujitoa kwenye lebo. So Adekunle Gold career yake ilianza chini ya YBNL Nation ya Olamide na akapata umaarufu mkubwa sana. Baada ya hapo alijitoa kwenye lebo, of course akajitransform vizuri kabisa kwenye high life music, afro pop, genre fulani hivi ambazo alikuwa anafanya za tofauti kidogo. Kwa mtu ambaye anamfuatilia anajua muziki wake ni mkubwa sana. So baada ya hapo akaanza kublend Afrobeats na R&B, pop, alternative influence na vitu kama hivyo. Hadi leo hii jamaa ameanza kujistand out kama msanii mkubwa. Tumeona mwaka jana ameanza tour yake ya Ulaya, ameuza ovyo ile nini nini, ameanza kuuza kwenye theater pale King Robert, of course alipiga kwa mara ya kwanza show yake ambayo ali open, unaikumbuka hilo?
Ambayo mtoto wake ndo aliopen eh? Okay.
Yeah. So ile for the first time wameenda kufanya kama leading artist na watu wote wale walikuja kwa ajili yake yeye. So ilikuwa ni kitu kikubwa, imefungua milango mingi, na baada ya ile akaja Tanzania tukafanya naye kimeo. So baada ya hapo nadhani ametangaza show nyingine tena O201 OA.
Ai.
Unajua London O2 Arena ipo O2 Arena na kuna O2 ambayo yenyewe haifikishi watu 20,000 na watu kama 5,000 fulani na nini. So amesema mwaka huu anatamani pia naye kufanya jambo kwa sababu anaona watu wameanza kumfuatilia.
Kitu.
Umeelewa? Haya, kuna mwana mmoja anaitwa Burna Boy. Burna Boy yeye alitoka kwenye lebo moja hivi, yeah, inaitwa Aristocrat Records, ambayo hii ilimpa nafasi mwanzoni kabisa wa career yake pia naye akafanikiwa kupata kitu, akairuhusu lebo yake ikamfanyia vitu vingi, akaweza kujipambanua na yeye baadaye ambapo aliona ameanza kujipambania na kuwa established artist, akaona anaweza nikapambania, akaanza kujipambania mwenyewe binafsi.
Oluwa boy.
Kweli bwana, Mungu akamfungulia mambo akawa mambo. Jamaa, nakumbuka kuna time ilibidi ahamie hadi South Africa, akaanza kufanya kazi na wakina AKA na nini, kwa sababu Nigeria ni kama walikuwa wamkubali. Na albamu yake ya mwisho ile No Signs of Weakness kuitoa ilikuwa ni majibu ya kwamba wengi ambao waliwahi kumdoubt miaka ya zamani wakati ameanza muziki Nigeria walikuwa hawampi nafasi. Alikuja kuwajibu sasa hivi kwamba si mnaona the African Giant yule twice as tall. Sasa nataka niwaambie no sign of weakness.
Yeah. No sign.
Sikuwa na weakness na wala sina weakness yoyote na sintowahi.
Na sitowahi.
Yeah man. So Mnyamwezi alifanikiwa from there, akaendelea kufanya vitu vikubwa, akagain hiyo global recognition. Jamaa akaanza kufanya maunyama, anauza maviwanja mataifa ya watu duniani. End of the day sasa hivi jamaa anafanya vizuri na ameshaacha albums kubwa kama hivyo ambavyo nimekwambia, African Giant, Twice as Tall, na hadi hivi ninavyokuambia ni mshindi wa Grammy. Amefanya features na wasanii wakubwa duniani kibao, yani hadi naamini kuna wengine hataki tena kwa sababu aishafika na bado anaendelea kupambania career yake.
Oh yeah.
So niliamua niwasogezei wanangu kwa sababu ni story ambazo nyumbani kwetu sio ngeni. Tunaona wasanii wengi ambao wamejitoa kwenye lebo na wanajipambania. Of course Harmonize ametoka WCB, lakini tunamuona pia Ibra ametoka kwa Harmonize Konde Gang Worldwide, na leo hii he is shining kiasi kwamba yani ana wimbo mkubwa sana sasa hivi nchini Tanzania.
Na yeye and shine. Very.
Na juzi nimeona Ibra anauliza, mnataka remix au mnataka video?
Kweli. Remix au video?
Sasa sisi wakina nani?
Tupe baba tupe.
Tupe remix. Watu sasa wanajiuliza itatoka remix ya nani?
Eh.
Ya Mwana FA, Ya Nandy na Billnass au ya Zuchu? Kwa sababu wote hawa wameonyesha interest. Ya Zuchu ana clip kina trend sana by the way, anaimba verse ya hiyo.
Oh yeah. Sina uhakika. Kwa hivyo.
Nandy pia yupo na Billnass wana clip, lakini kuna video ambayo inamuonyesha Ibra na Mwana FA wakiwa studio, afu ngoma ambayo inalia juu kwenye background ni uhakika.
Yeah. Okay. Sina uhakika kama
Sisi tuko tayari Chinga kwa lolote, tunakusubiri.
kwa yoyote.
Na ametizi pia ujio wa 1B album Ibra.
Oh yeah.
Sasa sijui ni 1 billion au 1 nini, I don't know man, tumsubiri.
Sisi tuna uhakika kwamba hapo ulipo unahitaji Smirnoff kwa sababu hiyo ndio pekee yenye uhakika ya kufanya wewe ujisikie vizuri, ujisikie na vibe, ujisikie poa, ujisikie mpya, ujisikie international, lakini kistaarabu kabisa.
Hakika, hakika. Of course. Yep.
Kama unataka vodka 21 ipo, kama unataka Smirnoff Ice Black pia ipo, Double Black Guarana ipo, Apple Punch ipo.
Ipo.
Ni wewe tu, options uko nazo nyingi, lakini vibe tuachie sisi. We do we, tuachie sisi.
Yaman.
Unachokitaka tuachie sisi. Sisi ndo ambao tunajua wewe unataka kitu gani kwa wakati gani. Kwa hiyo hakikisha unapatana nazo bucket zako, kombe likiwa linaendelea la dunia.
Una enjoy.
Unavuta tu mwanangu, mambo yanakuwa poa, mambo yanakuwa bien kabisa, unapata kuenjoy na inakuwa poa sana.
Da.
Hakikisha una umri wa miaka 18, yes, na hakikisha usiwe peke yako.
Kuwa na washikaji, kuwa na rafiki zako.
Jamani, jamani, jamani.
Yaman.
Ili mambo ya mazuri sana. Jamani, Jumatano leo imekuwa ni nzuri sana, imenyooka namna hii. Tumepata wakati mzuri sana wa Vina Mezani. Big and heavy shout out kwa wale wote ambao wamejitokeza leo kwa ajili ya Vina Mezani. Vina vimechanika sana hapa na imekuwa ni noma sana.
Yeah, noma sana.
DJ D Omi ametisha kinoma noma, Dilla Planet pia ametisha kinoma noma. Mimi hapa naitwa Lesa City. Thank you so much kwa Tony 16. Yeye jamani ndo anayesababisha mambo yote hapa.
Yeah.
Yeye ndo mpishi, anakuja mezani anakula, anaenda kupika.
Jamani.
Yaani ana vitu vingi.
Hey.
Lakini that's really good. Asante sana. Sasa hii Catherine ndo ambalo linafuata.
Yup.
Hakikisha unaendelea kuenjoy, alafu pia hakikisha unaendelea kuisikiliza Crown FM, lakini pia kutufuatilia popote pale ambapo unahisi ni rahisi wewe hapo kutufuatilia, si ndio eh?
Yeah. Kabisa, na nimepewa taarifa Lesa, Madi Ali pamoja na Fid Q wamesema hivi, Tony, hapo The Throne hapo nyie mnapush sana Bongo Flava.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo hii miaka 30 ya Bongo Flava tunawaletea tickets za bure. Tunataka nyie muongee na mashabiki zenu, muwape maswali ambayo nyie mnayataka, wakijibu tunawapa ticket.
Oh. Okay.
Then tarehe 10 mwezi ujao tunakutana Mlimani City kuisherehekea miaka 30 ya Bongo Flava.
Hapo. Da.
Nikasema sisi wakina nani mkubwa.
Sisi wakina nani bwana?
Kwa hiyo kesho tunakuja na good news. Nani atashinda ticket sisi hatujui.
Very good news. Basi.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.